Nimesononeshwa sana. Kwa nini nimesononeshwa? Kwa sababu Simba Sports Club ni brand kubwa. Simba Sports Club ni klabu kubwa. Simba Sports Club katika Afrika ni ya 4 kwa ubora. Uongo kweli bwana?
Sai.
Simba Sports Club ina historia kubwa Afrika. Simba Sports Club imemtoa kocha kutokana na matokeo ya mashindano ya Afrika. Lakini kocha huyu tuangalie tumemchukua vipi, tumemchukua wapi, tuna muda naye kiasi gani, na kwa nini tulimchukua na kwa nini tumemwacha ghafla hivi. Huyu kocha bwana alikuwa ni kocha wa klabu ya Gaborone.
Ndio.
Hii Gaborone bwana walikuwa na historia ya kucheza mechi 21 au 22 bila kupoteza.
Okay.
Wamekuja kufungwa na Simba Sports Club ambao ni klabu kubwa kuliko Gaborone.
Okay.
Lakini kutokana na mpira waliocheza Gaborone, tukaona huyu kocha anatufaa, Dimitar Pantev.
Ndio.
Tukamleta huyu kocha. Tumemleta pale, lakini ni muda mfupi sana washabiki au viongozi au bodi wameamua kumuondoa Dimitar Pantev kwa matokeo ya mechi mbili.
Ambayo kiuhalisia unaona hawajamtendea haki Dimitar.
Kwa sababu hata kama kweli tunahitaji mafanikio ya klabu bingwa Afrika, haiwezekani tumfukuze kwa kupoteza mechi mbili.
Ambayo sasa kiuhalisia KASHOGI, kiuhalisia Simba yuko kundi D ambapo yeye ni kama anashika mkia baada ya Petro de Luanda, lakini Stade de Malien na Esperance ana mbili.
Kiuhalisia, yes, Stade Malien na Esperance.
Simba anashika mkia, amejiintroduce kama lidude likubwa Afrika.
Sasa kwa nini nikwambie Simba washabiki wote walikuwa wanasema, hata mimi, kwa tutachukua pointi zote katika kundi letu kutokana na kundi letu ni rahisi. Naendelea kuambia washabiki wa Simba, endeleeni kuamini kundi letu ni la rahisi sana, ni jepesi sana, hata kama tuko nyuma.
Hata kama mpo nyuma mnaburuta mkia
Nataka nikukumbushe miaka 4 au 5 nyuma, Simba Sports Club tulikuwa kundi moja na AS Vita na Al Ahly.
na Ahali ndio.
Tukapoteza mechi ya Al Ahly kwa goli 5 na tukafungwa na AS Vita kwa goli 5. Ila tukaja tukafanya comeback katika mechi za mwisho zote na tukafanikiwa kuqualify kuingia raundi iliyofuata ya klabu bingwa barani Afrika. Nadhani unakumbuka goli lilifungwa na Clatous Chota Chama. Unakumbuka? Ehe, sasa basi nataka niwaambie Simba, tusiwe ni wepesi wa kukata tamaa. Unaambiwa hata mwanadamu unashauriwa, unapoteleza na kuanguka si mwisho wa maisha yako. Unatakiwa usimame, uinuke, uanzie pale ulipoanguka.
Kwa hiyo KASHOGI unataka kusema
Kutokana na mechi mbili tulizocheza na Petro Atletico de Luanda hapa Dar es Salaam na mechi ya Stade Malien, kiuhalisia kabisa ball possession tumepossess sana, tumekosa nafasi nyingi sana, tumetawala mpira sana.
ndio.
Mechi ya nyumbani sisi tuliicheza kama mechi ya ugenini, na mechi ya ugenini tuliicheza kama mechi ya nyumbani.
Yani ilikuwa vice versa.
Hilo ndio kosa, vice versa.
Yani alichotakiwa kukifanya, alichotakiwa kwa sababu ni nani sasa KASHOGI?
Lakini si kocha,
Ni nani?
kocha mfumo alioufanya tuliocheza Simba Sports Club, tumetengeneza nafasi nyingi na tumekosa nafasi za wazi. Wachezaji wetu ndio wamekosa nafasi. Sasa mchezaji amekosa, ulitaka kocha akambebe mchezaji aende ampigishe shuti?
Umetazama mechi ya Petro de Luanda, ndio maana umesema ni kama vice versa.
Nimeangalia. Yes.
Kilichotakiwa kufanyika nyumbani mmekifanya ugenini.
Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na uwezo wa kuwafunga. Angalia wakati amejaza midfield uwanjani, mechi ya Petro de Luanda tumetengeneza nafasi 4 au 5. Nafasi za wazi za mwanzo kipindi cha kwanza 3 tumekosa. Unataka afanyeje yule kocha? Ainuke aingie acheze yeye?
Sasa kuna watu nyuma position, umesikia KASHOGI?
Mfumo wake aliouweka alijua kabisa kwa midfield nilivyojaza.
Position wachezaji wanacheza sio namba zao kiuhalisia, na anawahamisha paka kwenye majukumu.
Hizo ni figisu na maneno ya wakosaji. Nakwambia ukweli kabisa. Kwa mfumo tuliocheza na Petro de Luanda tulitakiwa tuwaadhibu si chini ya goli 4. Lakini wachezaji wetu ndio wamechezea nafasi, they are not serious.
Wewe unaona kabisa Pantev hana hatia, ni wachezaji ndio wanamwangusha.
Hana kosa. Ni wachezaji. Angalia mfumo ulivyokuwa vile alivyojaza midfield. Sisi tumefanikiwa kuwashambulia na tumefika golini kwao mara nyingi, lakini alivyoingiza striker wenyewe ndio wametushambulia na wakatufunga. Umenielewa? Na nafasi tulizotengeneza chache za kipindi cha pili.
Ndio mfumo huo ambao sisi ungetufanikisha kutoka kama wachezaji wetu wangetumia nafasi zao.
Sasa wameshamfukuza kocha, ndio.
Nisikilize. Mechi ya pili ya Stade Malien, sekunde ya 46 tumekosa goli la wazi, an open chance, clear chance. Mpanzu ameingia, amemchukua one against one, amepress, amepiga far post, imepiga post, imerudi. Jean Charles yuko yeye katikati ya goli, kipa yuko kulia kwake, goli liko wazi upande wa kushoto, ameenda ametoa. Unataka nini tena zaidi ya hiyo?
KASHOGI, mwalimu kaishafukuzwa sasa.
Unataka nini?
Okay, sawa.
Nisikilize, ni kosa hii itatukosi na itatufanya sisi tusiweze kupata makocha wenye mafanikio Afrika.
Sababu watakuwa wanaogopa.
Hakuna kocha atakubali kuja akadhalilishwa.
Lakini Pantev amekuja hata vyeti hana. Unasema makocha wenye CV Afrika,
Tumeshamchukua wenyewe, tumeshasema ni meneja na tumemkubali na tuka accept na watu wakakubali wakasema huyu ni meneja wa boli. Na mimi ninavyomuona ni meneja kweli, mpira umechezwa vizuri. Changamoto kubwa sisi tunaongea sana. Sisi tunaongea vitendo zero.
vitendo zero.
Hatutaki kumpa support kocha, na unaweza kukuta ni mambo ya ndani ya klabu ndio yamefanya kocha aondoke.
Wewe unahisi ni management ndo ana shida, wachezaji ama kocha ndo alikuwa ana shida?
Kwanza mimi nawalaumu wachezaji kwa sababu they are the ones who perform. Yaani wewe uende ukamlaumu Mangungu, si ukamlaumu nani? Kwanza tuwalaumu wachezaji, alafu pili ndio tuje kwenye uongozi. Umenielewa? Kwanza wachezaji, why are you missing the golden chances? Why?
Kwa nini
Kwa nini? Kwa nini? Umenielewa? Alafu ndio tuongelee sasa viongozi. Hayo mambo ya viongozi inatakiwa kikao. Umenielewa? Kikae tujue nani anatufaa nani hatufai. Mamluki tuwatoe, kwa sababu hatuwezi kukaa na viongozi kwa muda mrefu hatujapata mafanikio na tuendelee kuwakubali. Pantev tumekaa naye muda mfupi hamjapata mafanikio, mechi mbili tumemfukuza. Kwa nini nyie msiondoke?
ni wanaonekana wanang'ang'ania madaraka.
Yes, kwa nini nyie msiondoke?
Hawataki kujitathmini.
Kwa sababu nyie si ndio mmemleta Pantev. Na Pantev hajafanya kosa, kosa wamelifanya wao.
Na wamepita walimu wengi toka kina Pablo.
Wao kumfukuza ndio wamefanya kosa. Pantev hana makosa.
Makocha 9 wamepita pale Simba na kikombe.
Na katika grupu letu umeona Esperance sio Esperance ya miaka yote. Esperance hii ya kwenda kudraw na Petro de Luanda, Esperance hii ya kudraw na Stade Malien kwao. We vipi bwana? Simba bado ni bora.
Sasa ili muwe bora.
Angalia kuanzia dakika ya 45 mpaka dakika ya 70 tumekosa nafasi ngapi sisi Simba?
Sasa ili muwe bora, timu iko chini ya Matola. Unasemaje au nini kifanyike mtazamo wako?
Hujanielewa. Kikubwa zaidi tufanye settlement. Kocha sio ameshamuondoa na kocha alikuwa hana kosa.
Ndio. Ndio.
Tuondoe mamluki mule ndani.
Kwenye management.
Kwa management, yes, tuondoe.
Ambao mamluki nikikwambia uwataje labda.
Mimi siwezi kwa sababu moja, lazima tuwe na respect.
Okay.
Umenielewa? Kumbuka kabisa, mtu yoyote ambaye anakuzidi ukubwa lazima muheshimu.
Okay.
Umenielewa? Mtu yoyote ambaye anakuzidi ukubwa lazima muheshimu. Sawa bwana, wamekuwepo kwenye klabu yetu haijafanya vizuri, wanaojijua wabaya waondoke kwa hiari, sio paka watolewe, wapishe wengine walete mafanikio katika klabu yetu.
Wawapishe.
Yes, siwezi kumtaja nani wala nani kwa sababu nimezaliwa, nimekulia katika makuzi ya Kitanzania, ya kidini, nimefundishwa maadili.
Umefundishwa maadili.
Siwezi kusema nani aondoke nani asiondoke. No, kwa sababu hii ni katika riziki na riziki anagawa Mwenyezi Mungu.
Ila wao wajitathmini sababu wanajijua.
Wajitathmini kwa sababu wanatuumiza wengi. Ambaye anajiona hawezi katika nafasi aliyopo atupishe ili tuweze kuendeleza gurudumu la mafanikio ya klabu yetu ya Simba.
Sababu bila wao Simba ilikuwepo.
Kabisa ilikuwepo na wataiacha na wengine wataiacha na Simba itaendelea kuwepo.
Wameikuta wataiacha. Sasa
Simba is big name, big brand, ni klabu kubwa Afrika na duniani.
ndio. KASHOGI, tukae hapo. Timu sasa anayo Matola. Unamwamini Matola ama wewe ni mmoja wa unaosema tena walete kocha mwingine?
Nikwambie kitu, narudia tena kwenye swala la riziki tumwachie Mwenyezi Mungu. Swala la riziki tusitake kujifanya sisi ndio tunataka tugawe riziki, leo tumpe Matola kesho tumpe nani.
Tumwachie Mungu.
No. Matola is a good coach, sio kocha mbaya. Umenielewa? Sio hatujui tu anavyokuwepo na makocha wa kigeni huwa nini kinatokea, lakini tuliachie uongozi. Matola amepewa madaraka ya timu. Nadhani mliona Matola timu ilicheza vizuri wakati Matola amekabidhiwa mechi moja, tulishinda ushindi mzuri na timu ilicheza vizuri. Tunaomba tukiwa kama wana Simba, tunaipenda Simba. Simba ndio maisha yetu, wengine hatuna kitu kingine cha kupenda zaidi ya mpira. Hatuna kingine. Sisi tunapenda wali kama hivi tulivyo, umenielewa? Tuna migahawa yetu, tunaendesha migahawa na tunapenda mpira, tunaipenda klabu yetu ya Simba. Tunaomba itupe furaha, tumesononeka muda mrefu. Alafu huu mwaka ndio tulikuwa tunategemea ni mwaka wa mafanikio.
Sasa wewe unaona hayo mafanikio kwa mwaka huu?
Yapo mafanikio.
Kwa nini?
I still believe.
Una imani?
Simba, I still believe.
Vyovyote piga ua garagaza.
Yaani inyeshe mvua liwake juu.
Yaani nakwambiaje? Nisikilize, nakupa tu mimi matokeo.
Ndio.
Sio mtabiri wala sio nini wale wa njozi sijui.
Wala sio pweza wala sio
Nakwambia ukweli. Kwa mfano twende Tunisia watufunge.
Potelea mbali.
Potelea mbali, tumepoteza mechi hizi?
Ndio.
Mechi tatu.
Tatu na kwa ameshazipoteza nabaki na tatu.
Sikilize, tumepoteza mechi hizi tatu. Tunakuja hapa na wale Esperance hapa hatoki.
Yaani iwe mchana iwe usiku.
Yaani nakwambiaje, iwe jua iwe mvua, hatoki.
Liwe joto liwe baridi. Ndio.
Wale wakutane wenyewe wauane, mmoja atafikisha point 7 mechi ya kwanza.
Ala.
Mechi ya pili wauane tena, kama akishinda yule aliyoshinda mwanzo atafikisha point 10, yule atabaki na point ngapi? 4.
4.
Umenielewa? Alafu tutaenda kukutana na mmoja kati ya wale. Sisi tuna point 3 baada ya kumuua Esperance.
Mahesabu haya.
Lazima tumuue, tutafikisha point 6. Kwa hiyo mmoja atakuwa na point 10. Nisikize kwa makini.
Nakusikiliza.
Mmoja atakuwa na point 10, mmoja atakuwa na zile zile 4, au mmoja atakuwa na 5, mwingine atakuwa na point 8 kama wakiwa wamedraw.